Hayo yako mambo mengi tumeanza kuyafanya pamoja. Niendelee kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya ya kujitolea kuwa sehemu ya maendeleo tunayoyafanya. Mkiendelea hivyo, na sisi viongozi wenu tutaendelea kuwaunga mkono. Baada ya kusema hayo, niseme jambo moja la mwisho ambalo ni jambo muhimu sana. Nchi yetu ni kubwa, wananchi tuko wengi, tunahitaji serikali yetu iweze kutuhudumia vizuri. Serikali haiwezi kutuhudumia vizuri kama haitakuwa na takwimu halisi ya idadi yetu, lakini pia na hali zetu. Lazima tujue hali zetu za kiuchumi zikoje, hali zetu za makazi zikoje, hali zetu za vijana wetu wenye ulemavu kwenye jamii yetu ni wangapi na wakoje. Hayo yote ili yaweze kufanyika vizuri, lazima serikali ipate takwimu sahihi. Takwimu sahihi hazipatikani kwa njia nyingine zaidi ya kufanya zoezi muhimu sana linaloitwa sensa ya watu na makazi. Mwezi unaokuja tarehe 23 ya mwezi wa 8, nchi yetu inatarajia kufanya zoezi la sensa kwa ajili ya kuhesabu watu. Tunahesabiwa sisi pamoja na makazi yetu pamoja na hali zetu. Ninawaomba sana wenzangu wa Kitivo, tushiriki vizuri, tushiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo. Watakaopita makarani wa sensa, watakaopita maafisa wa sensa kwenye maeneo yetu, kwenye nyumba zetu, tuwakaribishe, tuwape ushirikiano, tuwasaidie kuwapa taarifa sahihi na taarifa kamili. Usitoe taarifa nusunusu wala tusidanganye. Hakuna mwenye nia mbaya na matumizi ya taarifa utakazozitoa. Taarifa zote utakazozitoa ni kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kuendelea kuboresha hali za maisha ya watu wa sisi Korogwe, sisi wa Tanzania, pamoja na makazi yetu na uchumi wetu kwa ujumla wake. Ninawaomba sana, jitokezeni kwa wingi, wasikilizeni, waambieni ukweli, jibuni mnachoulizwa, taarifa hizi zipatikane. Ni zoezi muhimu sana kwa ajili ya mustakabali mzima wa maisha yetu. Ndio itakayotusaidia kupanga miaka 5, miaka 10 inayokuja, nchi yetu iendeje, mahitaji ni yapi, na kipi kiongezwe, kipi kifanyiwe kazi kwa namna ipi. Kitivo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.